Lack of structures and infrastructure in football development is the biggest problem facing Kenya. Kenya-born and American-based coach David Kenga said the country has talent and potential to produce good players. However, lack of training facilities and equipment is stagnating the sport. Speaking at Bangladesh while conducting a football clinic, Kenga said there is no way football can move a step further if there is no improvement of training facilities and equipment.
Langu ilikuwa ni kujiepusha na mambo mabaya ambayo yanasababisha madhara kwa wanawake kama ujauzito. Juu kuna ule kipindi cha corona, mimba nyingi zilipatikana, maradhi na vitu vinginevyo. Sasa namshukuru sana Dadas kwa kutusponsor. Alipoona wasichana tumeanza kujikusanya kujikusanya twacheza football, akakuja akatusponsor.
Through hizi ma tournament tuna unite community kutoka different areas. At least tunakuja na one idea, tuna share, tunaona hii ndio challenges inapata wasichana. Tukikama up na idea kama hizi, tutafanya at least challenges zipungue.
Tumesomesha watoto na kuna wale tumepeleka, tumepata sponsorship kama Dagoretti High. Napongeza coach Orao for accepting players wale wametoka ground for maybe 4 years hawajaenda shule, ameweka shule. Na kwa sahii class 8 wako wengi, niko nao almost 7 players na ninaotafutia scholarship.
Nimeona kuna talent nzuri sana hapa Bangladesh. Ni vile tu makocha hawana vifaa na pia watoto wengine hawana viatu, na nafikiri huu mkataba tuko nao na Dada FC utasaidia sana kwa sababu tuna wadhamini kutoka Amerika na pia hao wameleta vitu isaidie vijana, na pia makoch pia watafaidika zaidi kwa yale mafunzo watapatia wachezaji.
Manchester City beat League Cup holders Liverpool.